Ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutufanya kuwa hai mpaka hivi sasa. Habari za weekend mwanafamilia wa michezo, lakini pia habari za Jumapili, siku ya mwisho kabisa ya wiki, mambo yanaendaje kwa upande wako? Karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi nitumie nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, hii ni moja ya story ambayo kwanza niombe radhi kwa sababu nimechelewa kuweza kukupatia, lakini kama Wolves Sports Media tulikuwa tunapambana kuweza kutafuta ukweli ndani yake, na hatimaye baada ya kuupata nami naenda kukuletea na kukusimulia sasa hivi. Na story yenyewe inamuhusu Shadrack Boka, mmoja wa wachezaji ambao niliweza kukueleza ya kuwa tayari mabingwa wa nchi wameshakwisha kumalizana nao na atatua katika mitaa ya Jangwani. Sasa kuna umafia mmoja ambao ulitaka kufanyika kwa mchezaji huyu kama ambavyo iliweza kufanyika msimu ulioweza kupita. Mambo yalikuwaje? Bulitege sikio lako kwa umakini. Bwana, mchezaji wa FC Lupopo Shadrack Boka ambaye ameshaweza kukamilisha usajili wa kutoa katika mitaa ya Jangwani ameweza kuthibitisha kuwa viongozi wa Simba Sports Club waliweza kumfuata wakitaka kumsainisha mkataba wakati tayari ameshaweza kumalizana na viongozi wa Young Africans. Shadrack Boka anasema ya kuwa mwanzoni hakuwahi kufanya mazungumzo kabisa na klabu ya Simba, lakini kocha wake mmoja aliweza kumfuata na kumwambia kuwa Simba wanamtafuta, wakampa namba zake na kisha wakaweza kumpigia simu na kufanya naye maongezi marefu wakimshawishi kusaini mkataba wa kutoa mitaa ya Msimbazi na kugairi kwenda kule katika mitaa ya Jangwani, lakini yeye aliweza kuwajibu ya kuwa hawezi kufanya jambo kama hilo kwa sababu ameshaweza kumalizana kila kitu na rais wa Young Africans, na hivyo basi kama wanataka kuweza kumsajili waende kwanza wakamalizane na rais wa Yanga na yeye ndiye atakuja kuweza kuzungumza nao vizuri. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Shadrack Boka akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini. Sikuwahi kufanya mazungumzo nao kabla, lakini kocha wangu mmoja alinitafuta na kuniambia watu wa Simba wanakutafuta. Akawapa namba zangu akanipigia, lakini sikuwa na maongezi nao marefu. Niliwaambia kwamba tayari nishasaini mkataba wa awali na Yanga Sports Club, wakaniambia nisiende huko, watajua namna ya kumaliza hilo. Nikawaambia wawatafute wenyewe au wamtafute rais wa Yanga, yeye ndiye aliyekuja huku kuongea na mimi. Mwisho wa kunukuu. Bana, hayo ni maneno ya Shadrack Boka alipokuwa akifanya mazungumzo na moja ya chombo cha habari hapa nchini kuzungumzia sakata hilo ambalo ameeleza kuwa viongozi wa Simba waliweza kumfuata wakitaka kuweza kumsainisha mkataba ili agairi kwenda kule katika mitaa ya Jangwani. Na hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea. So taarifa ni hiyo, mafia fulani hivi ulitaka kufanyika kama ule ambao uliweza kufanyika msimu uliopita, lakini timu hii umeweza kushindikana. Asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.